Ndio kama hivyo, ishaambiwa bia tamu, mtu tunasema soda, soda ina tamu gani? Ah, ndo kama mambo ya raha dunia. Kiukweli maisha haya yanaboa, watu wanateseka sana na dunia. Da. Vile mwanamke tena baba bwanako unanichukulia mimi bwanangu, bwanako una bwana gani? Wewe bwana kama yule bwana gani ana hela? Acha ni zangu bia mimi nilewe. Tunaweza tuko peponi, alogundua bia nampa bei kabisa.
Sana mama. Huu ni mgeni wako. Habari za hapa?
Nzuri. Waalaikum salam. Karibuni.
Asante sana mama. Kile chumba ni kipo?
Chumba kipo mwanangu.
Basi huyu ni mgeni wako.
Unaweza kumpeleka tu akaenda kuangalia.
Sawa mama, asante sana. Atuko kiona baba.
Ni huko eh?
Mama ameshakiona, amefurahi sana.
Alhamdulillah. Nashukuru sana mwanangu. Yaani kama unavyojua kwa sasa sina binti hapa ndani. Sasa umeniletea mwanangu. Mwanangu, jisikie kuwa huru. Hapa ni nyumbani kwenu.
Unajua mimi sina kazi mbovu.
Kama unavyojua mwanangu hayupo kwa sasa, sina binti. Sasa hapa leo umeshaniletea mwanangu. Lakini si unajua kuwa hapa tunalipa miezi 6.
Hiyo yote mama nishamwambia, na hata swala zima la kodi kwa mwezi ndio ile ile.
Ni ile ile mwanangu.
Basi havina shida, wote ameshaambiwa.
Haya, asante sana. Kuwa huru mwanangu.
Sasa sijali, yani maana pesa kashaniambia.
Sawa. Kuwa huru kabisa, hapa ni nyumbani kwenu. Karibu sana mwanangu.
Mimi nafikiri sasa mama, kikubwa zaidi ukifanya utaratibu wa kuandikia mkataba. Yeah.
Hamna shida, kila kitu kipo tayari.
Tuko tayari. Basi sawa. Bwana kaa chini sana.
Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za asubuhi.
Mama. Kusaidia.
Asante.
Au vipi?
Sawa, poa.
Haya, fresh.
Haya, kweli.
Poa.
Mwanangu,
Abe mama.
unaonekana mwenye bahati sana. Ila nikwambie kitu kimoja. Somo lililo mkononi mwako ndilo lisomwalo leo. Huyu anaonekana ndio mume wako.
Hapana mama, ile ni rafiki yangu. Lakini utaona ingie.
Nakwambiaje? Hilo ndo mtu nakwambia hivi wewe. Hivi wewe unatafuta nini? Nimekwambia naomba hela yangu. Umenielewa, naomba hela yangu. Usiniambie mbele kwa namba una 10,000. Una 10,000 mimi hivi unanichukulia mimi na kutumia bure, si ndivyo? Unanichukulia mimi kutumia bure. Naomba 30,000 yangu sasa hivi. Naomba hela yangu. Umenielewa? Nataka hela yangu. Nataka hela yangu babangu, nataka hela yangu, sitaki masiala. Hii 10,000 yako kaa nayo, nataka 30,000 yangu kamili.
Nimekwambia kama hela nimesahau, sio kwamba nimekufanyia makusudi.
Ha, umesahau kwa wewe ulivyokuja hapa ulikopo kama huna hela, si ndivyo? Umenishakaza usiku kucha. Sasa hivi tunasema sina hela, nataka hela yangu babangu, nataka hela yangu.
Hizi hapa nina 10,000 tu. Sawa. Baadaye nitakupitishia hela yako. Kwani tatizo liko wapi?
Sitaki, sitaki, umenielewa eh?
Mimi si mteja wako wa kila siku. Au?
Sinaga uteja katika biashara, sinaga uteja baba. Nataka elfu 30 yangu kamili, sinaga uteja. Hivi unanichukulia mama masiala, si ndivyo? Thabiti na mimi sio masiala katika kazi yangu. Nataka hela yangu baba.
Ah, kumbe wewe mkorofi eh?
Nataka hela yangu. Ndio hivyo, ndio utakapojua. Nipe hela yangu ndio utakapojua kama mimi mkorofi au sio mkorofi.
Kumbe wewe mkorofi.
Nataka hela yangu babangu.
Ah.
Hela yangu mimi sitaki masiala katika kazi. Hivi wewe wakuja hapa na 10,000 si ndivyo eh?
Kumbe wewe mkorofi.
Wakuja hapa na 10,000 si ndivyo?
Si nimekwambia baadaye nitakupitishia hela yako. Kwani tatizo liko wapi wewe?
Kwani ulikuwa hujui kama mimi nahitaji 30,000 ulikuwa hujui? Nataka hela yangu, mimi nataka 20,000 na baadaye.
Sabi, Sabi, mwache mtoto wa watu. Si amekwambia atakuletea baadaye mwanangu.
Tatizo lako mama nakata kwa shika kofia lako, sawa, haina shida. Poa.
Asikwambie mtu tu bia tamu. Bia mitungi, bia tamu. Kweli bia tamu nimeamini. Yaani mtu asiyekunywa bia haendi peponi kabisa. Bia ndio kama hiyo, ushaambiwa bia tamu, mtu anasema soda, soda ina tamu gani? Ah, ndo kama mambo ya raha dunia. Kiukweli maisha haya yanaboa. Watu wanateseka sana na dunia. Da. Vile mwanamke tena ndio bwana wako unanichukulia mimi bwanangu, bwanako una bwana gani? Wewe bwana kama yule bwana gani ana hela? Acha ni zangu bia mimi nilewe. Tunaweza tuko peponi. Alogundua bia nampa bega sana. Kwa sababu bia ni tamu sana na tena inavutia sana. Yaani kwa kweli natamani hata ningepewa dunia nzima bia zijae. Ningekunywa zote zote hizi. Mambo kama haya, bia ushuru wake mdogo kuliko kama gari. Gari ushuru wake mkubwa. Ya nini mimi bora ninywe zangu bia, gari nitanunua hata huko. Gari ya nini?
Kumbe umejifunika kwa mwamvuli mweusi ukizani jua halitapenya. Limepenya.
Sasa maana nakuchukia, nakuchukia kinoma. Wewe ndo chanzo cha wote mimi mpaka nakuwa hivyo. Mimi nikifanya mipango yangu yote unayaharibu. Wewe ndo chanzo, nakuchukia. Kwa hiyo hapa anakuja kibao hela zangu, wewe ndo una kazi ya kuwatetea mimi nakuwa sipati hela yoyote, nadhulumiwa nafurahia tu. Sasa hivi tunasema sijui nakuchukia. Yaani kwa kweli mimi hela nakosa kwa sababu yako na kazi ya kuwatetea na watu wote wanaume wote na kazi ya kuwatetea. Unataka nifanye niishi hivi? Furahia basi. Furahia maisha kama ninavyoishi. Bia mitungi, bia tamu. Tunyweni bia. Kunywa bia. Shut up. Kunywa bia. Wewe unalinga na hii nyumba yako. Kwa nyumba hii nyumba kibanda hii. Mimi nikienda zangu China huko nanunua nyumba dakika 3 tu. Hauna nzao kisa ninavyokaa hapa kwako. Usinichukulie poa mama.
Mwenyezi Mungu, nisaidie katika hili.
Unifanya unajua dini? Una dini gani ungenipangisha mimi kama unajua dini? Una swali bure kabisa. Bure. Yaani uswali chochote mama. Ndio wale wale tu mimi nakuona. Kunywa zako bea, tu relax hapa kunywa.
Mama, naomba unisamehe kwa yote yalitokea jana. Najua nimekukosea sana mamangu, lakini ilikuwa sio akili yangu, ni pombe tu zile.
Mwanangu, nimekusamehe. Nimekusamehe toka ile jana. Unajua nini mwanangu? Kinachomponza tembo ni zile pembe zake. Siku zote bahari ya mvivu huishia pando bovu. Liweke akilini hilo. Sawa?
Mama, hujui tu maisha ninayopitia. Mi ndo baba na mi ndo mama. Wewe mimi nakuona kama mama yangu, sina mzazi yoyote. Babangu na mamangu washakufa.
Naomba ufute machozi. Mimi ndio mama yako. Usiseme tena huna wazazi. Mzazi ndio mimi hapa. Hivi ni tatizo gani gumu lilokusababisha mpaka ukaamua kufanya haya?
Ndo hivyo mama.
Mwanangu, yote yatapita mwanangu. Hii ni mitihani tu mama. Itapita. Subiri, nitakukutanisha na rafiki yangu. Kila kitu kitaenda sawa. Sawa mama? Haya, futa machozi. Acha. Basi.
Haya ndugu yangu, maana nimekuja hai hai hapa. Kupata salamu tu nikasema ngoja nikamsikilize ndugu yangu.
Sema nakushukuru sana kwa sababu kwanza umefika kwa wakati.
Ndio.
Dada hapa nina binti yangu, mpangaji wangu humu ndani, lakini naishi naye kama mtoto wangu.
Mtoto wako?
Ana matatizo ya kijamii. Kwa hiyo nikaona lazima nikukutanishe naye. Naomba unisaidie katika hilo.
Haina shida ndugu yangu. Haya mimi ndo mambo yangu. Mimi namhitaji huyo msichana, kama siku ya nafasi unipigie, uniambie lini ana nafasi, basi mimi nataka nikae naye mimi na yeye peke yetu. Anielezee matatizo yake alafu nijue jinsi ya kumsaidia. Unaona?
Nashukuru sana.
Haya, haina shida. Imeisha hiyo. Vijana wetu sasa hivi bwana wengi sana wanakuwa mmomonyoko wa maadili na wao wamemong'onyoka, wamepotoka. Inabidi sisi wazazi tuwasaidie, tuwarudishe kidogo kwenye jamii, si ndio?
Ndiyo. Sawa.
Haina shida ndugu yangu.
Mungu akujalie kwa moyo huo.
Haya, si nitakuangusha, sijali.
Haya, karibu.
Haya, poa.
Haya, karibu sana dada.
Haya ndugu yangu, asante. Tumeongea mengi mwanangu, lakini bado hujafunguka. Mimi nataka ufunguke, uniambie nini kilichopelekea mpaka wewe uwe kahaba. Alafu mimi nitajua jinsi nikusaidie wapi. Niambie mwanangu, usiogope. Mimi kama mzazi wako tu. Utakaponiambia ukweli mimi ndo nitajua nikusaidieje.
Mama, mimi sijapenda kwa hivi. Yote sababu mimi wazazi wangu wote wale wameshakufa. Na nimeachwa mdogo wangu anasoma darasa la 7. Unavyoniona sina baba wala mama. Na wewe mdogo wangu anaishi na shangazi yangu ni kipofu. Sasa ndio maana mimi nimekuwa kahaba. Kwa sababu mimi ndo baba, mimi ndo mama. Nimefanya hivi mradi nipate angalau kumsomesha mdogo wangu. Mimi ndo kula yao. Bila kufanya hivi mimi mdogo wangu asingesoma. Hivi unafikiri mama mimi ningefanya biashara gani? Ningefanya biashara gani ili mimi nipate hela kwa haraka hivi? Shangazi yangu mwenyewe ni kipofu. Hana mbele wala nyuma. Kwa mimi ndo chanzo cha kuwa hivi, kwa sababu yake ndo hivyo.
Oh. Pole sana.
Kwa hiyo umefanya ukahaba kwa muda gani?
Nimefanya kwa miaka 3.
Miaka 3 mingi sana. Na miaka 3 ulifanikiwa labda kuweka japo kiakiba chako hivi?
Kiukweli mama yangu nilikuwa nafanya ndio kwa juhudi zote. Na nilikuwa nafanya kwa jitihada zote mradi tu nipate hela mtaji. Kiukweli mama, nimefungua akaunti benki na kiasi kama 1,500,000.
Wow. Umejitahidi sana. Nyingi. Na sasa nimeamini kuwa wanaofanya ukahaba wote sio kama wote wanafanya ukahaba tu kama ukahaba, bali kila mmoja ana tatizo lake. Ukimwingia mmoja mmoja ukamuuliza, kila mmoja ana jambo lake lilomgusa ndio akasababisha awe kahaba. Lakini mimi nataka nikusaidie. Uko tayari kuwa mjasiriamali?
Yaani mamangu, hata sasa hivi kama unaweza kunisaidia unisaidie.
Sawa. Kwa sababu kiasi ulichokuwa nacho unaweza ukafungua hata genge duka. Lakini baadaye Mungu akakujalia ukafika mbali. Unaona eh? Kwa hiyo kama uko tayari mimi nitakusaidia mwanangu. Wow. Sasa mpaka sasa hivi sema hivi tumeshinda.
Tumeshinda.
Hamna shida. Mimi nitakusaidia, nitafungua biashara hiyo na mambo yataenda vizuri.
Karibuni sana jamani. Asante.
Haya, ndo mtoto wako alipo hapa.
Mwanangu. Kwanza hongera sana.
Asante mama.
Lakini wewe unatakiwa uwe balozi wa wenzako.
Kweli kabisa.
Kila unayemuona amepotoka njia yake, hebu jaribu kuongea naye alafu mpeleke kwa mama yako. Si umeona wewe sasa? Haya ndio mambo yanayotakiwa sasa.
Kikubwa wewe kama msichana ukiona wenzio au unajua sana una rafiki zako wako kama wewe ulikotokea huko, basi jaribu kuwashauri. Ukiona huwawezi, wewe walete kwetu, tutawasaidia. Sawa?
Sawa mama, yani kiukweli nafanya nina furaha sana na nawashukuru sana. Maana bila nyinyi mimi nisingefika hapa jamani.
Hapa bila Mungu, sio sisi, bila Mungu.
Tena nashukuru sana. Kweli wa kwanza Mungu, lakini nyinyi ndio kila kitu kiukweli.
Tunashukuru, tunashukuru.
Jamani, hapa ndo dukani kwangu, muwe mnakuja kunitembelea na sitoshe hata nguo hizi zipo saizi yenu, chukueni tu.
Haya. Uwe na masiara kweli, sisi tuvae nguo hizi kweli?
Ndio zinatosha sisi hapa za kina mama hizi jamani, zote za mama hizi.
Haya, tunashukuru. Sisi tukija nyumbani tukila ugali, tunamshukuru Mungu.
Sawa. Basi msijali jamani kuja hapa tena, hata kuja kwangu msijali. Hata mkikataa nyinyi basi chukueni na watoto zenu nguo za sikukuu hizi.
Haya, usijali, karibu sikukuu tutakuja kuwachukulia.
Sawa.
Wewe jisikie niko na wazazi wangu, wazazi wangu wananiangalia kwa macho mawili.
Kweli kabisa.
Sio lazima mzazi wako atoke huko kwenu mkoani mpaka aje kusaidia huku. Sisi tulikopo huku ndo wazazi wako. Sawa eh? Ndio maana naambia kila sehemu mnakaa msimdharau mtu mzima. Mtu mzima ndo alikuwa saizi ya mama yako, basi mama yako. Saizi ya babako, ujue babako. Sawa eh? Tuheshimiane. Haya, sisi tunashukuru bwana na tunakuombea Mungu.
Karibuni tena.
Haya, poa. Asante mama.
Kwa kweli hongera.
Sawa.
Oja kijinga. Oja kijinga. Nani kakutumia message? Nani kakutumia message? Nakuli. Nakuli. Nani kakutumia message? Nani kakutumia message?
Mimi simjui mama,
Wewe usitaki kucheza na akili yangu, umesikia? Yaani wewe wote mambo ya kijinga. Wote mjinga. Wote mambo ya kijinga. Wote mambo ya kijinga. Wote mambo ya kijinga.
Umenipiga, umenipiga. Sikupi chakula cha usiku sasa utaona.
We! Ni sio chako cha usiku.
Nipo mwanangu, nipo. Unampiga mwanamke kama unapiga mwizi.
Ah, na mimi sio chakula cha usiku. Ampe nani? Nakununulia kale kadogo, ukilewaga wewe unakuwaga mbwa wewe.
Haya, tatizo.
Nimeangalia simu yake ametumiwa message imeandikwa hi.
Sasa hai wewe umefananisha na nini?
Mama nimesoma. Mama nimesoma mimi. Najua umesema na hi ni nini? Honey, honey, sweetheart, sweet nini? Si ndo maana yake. Mimi nimesoma.
Mimi ninachoelewa mwanangu na ujinga wangu na utu uzima wangu, hai maana yake salamu. Lakini haimaanishi salamu hiyo kwa mwanamke au mwanaume, ni salamu tu kwa yote. Sasa hai tu kampiga kiasi hicho, au ungekutana jina la mtu mwingine pembeni? Hajatajwa jina mkeo wala nini. Hai tu. Sio vizuri mwanangu. Na haya yote yanatokana na nyinyi ndoa zenu mnakurupuka. Yaani ukishakuwa na rafiki yako kijiweni unamburuza, mimi nataka kuoa, haya mimi mshenga nipo. Anachukua barua anaipeleka kule, akairudisha majibu, ndoa ikifungwa, yeye anaona kamaliza kazi. Ha? Kumbe sivyo hivyo. Mkishafunga ndoa, yule mshenga anakuwa Bennett na nyinyi kwa sababu ya mambo kama haya. Endapo itatokea tatizo, yule mshenga ndo mtu wa kwanza kusimama kwenu nyinyi. Akishindwa mshenga, kama mlivyoambiwa, wazazi wako wewe ndo wa yule wa mumeo na wazazi wa mumeo ndo wako wewe. Mnapeleka nani malalamiko yenu kwa wazazi. Lakini si kuchukua jukumu la kumpiga mwanamke kiasi hicho. Eh? Ndivyo babangu, hivyo badilika. Mwanamke apigwi, mwanamke ni pambo la ndani. Yaani umenikera kweli yani. Sijui umenielewa. Mama, ile la kwanza naomba msamehe mmeo. Lakini kitokea lingine, hebu nenda kwa mshenga kamwelezee. Ukimwona mshenga muelewi, nenda kwa wazazi. Hivi mliambiwa siku ya ndoa kama tangia siku ile mlipooana, wazazi wa huyu mumeo ndo wazazi wako wewe. Na wazazi wako wewe ndo wazazi wa mumeo, unajua hilo? Kwa hiyo wewe chakala usikimbilie kwenu kupeleka malalamiko, ah. Unakimbilia kule kwa wazazi wako wewe. Upande wa nani? Upande wa mumeo. Na yeye alikadhalika, sawa? Kwa hiyo hili lipite, msamee mwenzio. Umenielewa? Haya, mwisho vizuri bwana. Maisha yenyewe yako wapi jamani? Haya mama.
Ugo, kuna jambo nataka kukwambia.
Haya, niambie kitu gani unataka kuniambia wewe? Maana wewe Noli ni cha umbea na kujua wewe.
Nimemuona Mogi na Lilian kwa macho yangu mawili wakitoka gesti.
Unachokiongea unamaanisha ama?
Sasa na uhakika ndio maana nimekufuata, nimekuja kukwambia kakaangu. Kwa hiyo mimi nimekuja kukufuata, unaona yani kama mimi nimekuja kukwambiaje? Nimekuja kukwambia hizo taarifa, nimewaona kwa macho yangu mawili, macho yangu mawili. Wakitoka gesti Lilian na Mogi.
Hivi Mogi sana mjua Lilian ni mke wa Abdalla? Ina maana Mogi anaamua kutoka na mke wa rafiki yake?
Hapo mimi sijui kama ni marafiki au ni ndugu, ila ndio hivyo. Mogi na Lilian wametoka gesti nusu saa hii ninavyoongea hapa. Wametoka gesti.
Nikwambie kitu. Naomba hilo swala umeliona wewe kama wewe, usilipeleke kwingine kokote.
Nani? Mie? Unatania we. Yaani mimi kabisa nikae na rohoni kuja kuambia nimefanya kosa na lazima nitangaze mtaa mzima, mtaa mzima lazima watajua. Wanavyonjua kama mimi ndo mbea mwenyewe kabisa. Nakwambia lazima nitalitangaza. Na huyo Lili na Mogi watanikoma. Upo? Watanikoma.
Sasa hilo nataka kuleta wewe, hilo ni bomu.
Tena bomu la nyuklia. Usije ukaleta balaa kama Wamarekani walivyoleta balaa Japani. Hilo bomu hilo kanalo.
Ushasema Marekani, mimi Noel ni mtaa mzima wananijua kama mimi ndo mbea. Yaani mbea Noel mimi lazima niatangaze, nimeshasema watanikoma, sitaki ushauri wako wote mwingine, sawa eh?
Mimi simo, ile nimekushauri.
Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule wangu muhimu. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule wangu muhimu. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso kwa sasa. Mambo si Mombasa hapa jamani, mambo ya Mombasa tena. Mimi tena navaa kanga tena vitenge. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu.
Mwanangu mimi huyo. Namna hiyo. Eh? Ni hivyo baba. Yule mkeo ambaye mlikuwa mnapigana pigana hapa ulifanikiwa kumwacha? Nimekuuliza kusudi, maana nimemuona hapa. Hongereni wanangu. Mambo ndo hayo. Siku moja moja unamsaidia mwenzio. Unajua kuna baadhi ya watu wanajua kabisa nikioa mke mimi mke ni mtu wa kazi tu kutwa nzima unamchosha. Sivyo, mke ni pambo la ndani.
Ndo vitenge.
Kitenge hapo ndio uko tayari tayari na maana hapo. Hata ukisema mshike mkono mkeo, hebu tuende ndani. Kuna jambo jana nimesahau kukwambia. Neno linaongeleka.
Mama, nina wiki.
Mama, wiki nzima mwenzio hujampa chakula vipi? Kwa hiyo unanigeuza bibi yako sasa hivi sio? Wiki nzima ungekuwa ujana ungekuwa hivyo wewe. Haki ya Mungu jamani.
Sura na chunusi, sura na chunusi.
Eh?
Baby mi nikipenda na kela, moyo wangu na nyuma, sifanye vibaya mwenzako nitaumia.
Asante baba. Haki ya Mungu. Hiyo ndio raha. Jumapili kama leo umekaa hapo na kitenge chako, unamwimbia nyimbo mama taratibu, nyimbo zinaingia. Lakini Jumapili watu huko mnahangaika na dunia. Manake nini mwanangu? Eh? Mimi nashukuru sana ulivyobadilika hivi. Maisha bwana ndo hayo. Muwe na amani, muwe na raha. Mke ni pambo la ndani. Sawa baba? Kwaherini jamani.
Haya mama, karibu.
Haya, kwaherini bwana.
Sam.
Nabe.
Ah. Sam.
Nabe.
Nakuona Sam. Una matatizo makubwa sana Sam. Nakuangalia hapa Sam. Tatizo la kazi.
Ni kweli kabisa.
Tatizo la kazi.
Ni kweli kabisa.
Alafu kuna watu wanakufuatilia sana pale nyumbani kwako. Kuna vitu vizito.
Pale nyumbani kwangu.
Kuna vitu pale vya kukudidimiza Sam. Mambo yako yote yanakwenda chini. Wewe ni juu.
Ni kweli.
Sam upai. Tatizo la kazi naona hapa. Tatizo la mvuto naona hapa. Sam huyu hapa. Sam nakuona.
Kweli mambo yangu sasa hivi kweli yameharibika.
Sasa ili matatizo yako haya Sam yaende kwisha
Ndio. Sawa sawa.
ni 1,500,000.
Sasa dokta, unajua sasa hivi maisha ni magumu sana. Mimi sijakupinga ila naomba nikutangulizie 500,000.
Sam, majanga yako ni makubwa sana, usichukulie kawaida. Kuna kazi nzito nzito mimi inabidi hapa niifanye, inabidi niende chini ya bahari kwenye kina kirefu nikatafute matako ya samaki. Unaweza kuleta wewe katika hali ya kawaida?
Siwezi kuyapata.
Kazi ni ya kijini.
Sasa japokuwa mambo ni magumu, nikuombe kitu. Jioni nitakutumia 900,000, alafu itabaki 600,000 nitamalizia.
Sam, fanya 1,000,000. Pambana. Vitu vizito inabidi mimi nitembee. Inabidi mimi nitembee. Jambo lako kubwa. Acha masiara. Jambo lako kubwa. Jambo lako kubwa. Tafuna. Kakata jani moja. Dawa nzito hii. Tafuna. Jambo lako kubwa. Kwa mganga King Lusa. 1,500,000. Advance milioni
Sasa daktari, mimi kuna sehemu zangu naenda kidogo kwa jamaa zangu. Jioni nitakutumia 900,000.
900,000.
Itabakia 600,000 kwangu.
Pambana. Pambana. Jambo hili kubwa, sio dogo.
Namba ile ile.
Utabaki hivyo hivyo. Pambana.
Nakwambia nikutumia kwenye namba ile ile.
Ile ile. Mamangu analia siku zote.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Nusa. Mizimu ya Kilembwani. Nenda. Akiisha mwamala unasoma.
Sawa.
Akiisha mwamala haraka sana.
Unasoma.
Linyani hatemula linyani hatemula ha linyani hatemula linyani hatemula ha linyani hatemula linyani hatemula ha linyani hatemula linyani hatemula linyani Samo linyani hatemula linyani hatemula ha linyani hatemula linyani hatemula ha linyani hatemula linyani Samo Samo. Muda mwafaka sasa. Kuna vitu vizito kwako. Linyani hatemula linyani hatemula linyani hatemula linyani. Kuna vitu vizito kwako.
Nimekuruhusu uwanja wako fanya.
Muda mwafaka sasa. Vitoke mambo yako yaende vizuri. Leta maji tupoze. Leta maji tupoze.
Leta maji tupoze. Mizimu ya Kalembwani. Mizimu ya Kalembwani. Hey, hey, hey. Halinyani, hatimula, linyani, hatimula, linyani, hatimula, linyani, hatimula, linyani, hatimula, linyani, hatimula. Poza mizimu yote. Poza vinyamkera. Poza vinyamsisi. Poza sasa. Vikang'oke. Linyani, hatimula, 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 linyani. Vitu vizito, vitu vizito, kambari, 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 kambari. Umekuja kwa nyuma, kulikuwa kuna jini hapa, kakimbia, kakimbia.
Brother Sam vipi?
Niambie.
Mnafanya mambo yenu hapo.
Kuna vitu vizito sana hapa nanisaidia.
Ha? Mganga, naona unafanya mambo yako. Mganga unatafuta hichi? Ha? Wewe na uganga wapi na wapi ndugu yangu? Unataka kutapeli watu, wewe na uganga wapi na wapi? Mganga mjini hapa? Umeona wapi mganga mjini hapa anaishi kwa nyumba ya tiles? Acha kutapeli watu. Na kama hii ndio tatizo lako hili ili umwibie ndugu yangu, naondoka nacho. Tafuta njia nyingine ya kuibia watu. Sawa, kuna mganga hapo. Huyo tapeli anakutapeli. Sawa, mimi naondoka ndugu yangu. Huyo tapeli huyo sio mganga huyo.
Mwenyekiti? Halo? Halo mwenyekiti?
Halo Mogi.
Naam mama. Shikamoo.
Marahaba, nasema hivi,
Naam.
nakuhitaji nyumbani kwangu, naomba ndani ya nusu saa ushafika.
Mama, mbona sielewi? Kuna nini?
Utaelewa baada ya kufika hapa.
Kuna nini mama yangu? Sielewi.
Utaelewa baada ya kufika hapa. Tena usije peke yako, uje na huyu mchepuko wako.
Nani huyu? Nieleze mama yangu, nani huyu mchepuko?
Nani unaniuliza mimi wakati uliokuwa naye jana humjui?
Mama, mimi sina mchepuko wowote ule.
Uje na mchepuko wako uliokuwa nao jana, anaitwa Lili. Tena msinifanyie mambo ya haka, naomba ndani.
Sawa mama yangu, nakuja.
Fanya hivyo.
Sawa.
Mme wangu. Bado uko hapa tu mme wangu?
Yeah.
Mbona uko hapa muda mrefu? Maana mimi nilijua ushaondoka sasa hizi.
Kuna sehemu nataka niende sasa hivi.
Lakini kumbuka kwamba mme wangu ulisema leo ni Jumamosi utashinda hapa hapa nyumbani weekend. Mme wangu ulisema hutotoka tena, umezua safari.
Ni kweli, ila naomba sana, kuna sehemu nahitajika kwenda sasa hivi.
Sasa sikiliza ndugu yangu. Mme wangu, sio tena unaenda huko unanirudia hapa saa 8 za usiku. Tutagombana. Naomba basi uende wahi kurudi, maana leo na mimi nataka nienjoy na wewe.
Penda sana, usijali.
Sio kama nakataa kuwa haiwezekani. Kinachonishangaza mimi, Mogi huyu ninayemjua mimi anaelewa fika kama Lili ni mke wa Abdallah na Mogi na Abdallah hivi marafiki. Leo hii kwenda kutembea na mke wa Abdallah. Yaani kitu hicho ndio siamini.
Inawezekanaje?
Kiukweli hizo taarifa baada ya mimi kuzipata mpaka mwili ulifanya hivi. Na aliyenipa taarifa hizi ni Norin.
Norin huyu mbea wa mtaa. Ah, basi amekwisha. Habari zimeenea.
Kiukweli, na amenihakikishia alichozungumza yeye, atazisambaza hizi habari kokote.
Norin ana ugomvi gani na kina Mogi hadi asambaze hizi habari mtaani? Haya, akija kusikia mke wake. Huu si uuaji huu jamani?
Nimemsihi sana, amesema nitazisambaza. Tena ni bomu la nyuklia hilo.
Hapa inabidi nifanye kikao cha haraka. Norin, wakati nakuuliza naomba unipe jibu. Ni kweli ulimuona Mogi na Lili wanatoka gesti au sio? Nakuuliza wewe. Naomba nipe jibu moja nimekwambia. Ni kweli umemuona Mogi na Lili wanatoka gesti?
Ndiyo mama.
Sasa si hivyo tu useme. Sawa. Mogi na Lili, ni kweli Norin nikawaona mnatoka gesti? Sina wauliza nyinyi.
Ndiyo mama, tunaomba tustile kwa leo, tunajua tumekosea, haitajirudia.
Mogi, unaelewa fika huyu Lili ni mke wa Abdallah na wewe Abdallah rafiki yako. Kweli unathubutu kwenda naye gesti mke wa rafiki yako?
Ni kweli, naomba tustiri, tumekosea.
Lili, Mogi huyu si rafiki wa mumeo? Hivi mume wako akigundua hili swala na wewe mkeo akijua hili swala inakuwaje? Huu si uaji huu? Mogi na Lili, hili jambo naomba lishe mara moja, tena lisijirudie.
Sawa mama, tunakuelewa.
Na endapo mtaendelea tena, jamani, litakuta la kuwakuta. Haki ya Mungu, mimi ninayeongea ni mtu mzima kwenu. Oho. Haya. Na wewe Norin, sio kila unaloliona ukaliseme au unalolisikia ukalizungumze kwa watu. Kaa kimya. Umenielewa?
Ndiyo mama.
Narudia tena. Sio kila unalolisikia uliseme na kila unaloliona ulizungumze. Kaa kimya.
Umesikia Najma? Ukiwa na mtu kama mimi hakuna kitu ambacho kinafeli. Cha kwanza mimi ni mtu ambaye najulikana. Alafu watoto wa kike siku zote kama nyinyi, huwezi kuwa na mwanaume ambaye hana pesa. Eh? Yaani natakiwa ukienda sehemu na mimi unajimwambafai, unakuwa uko vizuri. Umeelewa? Alafu kitu kingine ambacho kipo hapo, mimi kuwa na wewe au mimi kukuchagua wewe wala sijakosea. Umeelewa? Alafu wewe Najma ni mtoto mzuri. Unafaa kuwa na mtu kama mimi. Hebu niambie, una shida gani? Unataka nini kutoka kwangu? Una tatizo gani ambalo linakusumbua? Hebu niambie.
Sikia nikwambie baba wewe. Usipate hata shida kujitambulisha, mimi nakufahamu vizuri. Nakujua kama una magari wewe, una hela, sijui una majumba, sijui una nini, kila kitu nafahamu. Ila sasa kikubwa mimi na wewe, yani kwa kweli, mimi na wasanii tuko vitu viwili tofauti kabisa.
Kwa nini unasema eti wewe sikuwezi? Unamaanisha nini? Mimi naweza kukumudu kwa kila kitu.
Yaani mimi yale maisha you know what sijui nini nini, yaani mimi yale ndo siyawezi. Yaani mimi nishazoea maisha yetu ya uswazi. Nimeingia huku kula miguu ya kuku, nimeingia huku si nimefanya nini, vigoma, vigodoro mama usiseme. Yaani hapa mchiliko, huku taarabu. Huku yaani nikiingia kati pale mimi mwenyewe mtaani kwetu wananijua. Sasa wewe ndio kanifungia ndani mimi wapi na wapi na hizo habari. Yaani tuko tofauti kabisa, ni mabungo na chai hatuendani. Sasa wewe ndugu yangu kwenda kuniweka ndani, tumetoka kwenye gari, sijui tumeenda supermarket, tumetoka kwenye gari, mimi na mimi wapi na wapi.
Shida wewe una wasiwasi. Alafu sasa mimi nimekupenda wewe. Kama nimekupenda wewe.
Ngoja. Subiri nipokee simu kwanza. Halo? Vipi? Ah, naambia shoga yangu nipe. Ah? Ngoma. Wapi tena hiyo? Msanga, kesho inaanza hiyo. Usijali mamangu, yani saizi naenda kujiandaa naingia usiku.
Kesho asubuhi tunaanza wote shughuli. Wacha kabisa. Kigoma kitakuwepo. Basi mama usija, yani dakika 0 naenda kujiandaa. Hapo hapo. Umeona sasa? Haya ndo maisha mimi nayaweza. Ngoma vigodo hapa saizi nishapigiwa simu natakiwa huko. Shughuli yangu wanaijua vizuri. Mambo yao kwenda kukaa na mbwa ndani, baba tafuta tu mtu mwingine. Mimi uniwezi. Mimi na wewe kuwezana mtia. Yaani hapo nataka niinuke niende nikajiandae huko. Safari Msanga kuna ngoma. Sasa hizo ondoka niweke ndani wapi na wapi? Baba kwa heri.
Sasa si usubiri tuongee.
Vinywaji yako hivyo. Tuongee nini tena? Mimi sina cha kuongea zaidi na wewe unanichelewesha kwanza huko kuna mkinga huko.
Sasa wewe mbona hujaniambia kama leo utachelewa? Mimi nimefika hii sehemu ambayo tunakutana, wewe hujafika mpaka sasa hivi. Una maana gani? Ah, basi sawa. Kwa kuwa sasa hivi ni muda umeenda, basi tutawasiliana baadaye au kesho. Wewe unajua mimi nina biashara zangu. Sasa wacha niende niwahi katika biashara zangu, tutawasiliana kesho au baadaye. Sawa? Sawa, next time jitahidi basi kwenda na muda, manake mimi ni mtu ambaye nakwenda na muda na sitaki kupoteza muda wangu bure. Tumekubaliana? Ah, poa.
Bwana kaka, ndo kama hivyo nilivyokuambia. Huyu ndo mke wangu na nashukuru kwa sasa hivi nimetulia, nimekuwa mdogo wako.
Ngoja, huyu ni nani?
Mke wangu tena wa ndoa kabisa.
Huyu ni mkeo? Kwa hiyo umemuoa huyu dada?
Ndiyo nimemuoa.
Wewe utamweza huyu?
Ngoja kwanza subiri. Wewe unachochanga hapo kitu gani? Cha ajabu usichokijua.
Huyu mdogo wangu wako wewe?
Ndo kesha nioa yani mimi huyu mwenzio Mswahili mwenzangu. Yaani kesha nizoea kabisa. Kwenye ngoma mama tunaenda wote. Sijui vigodoro, miguu ya kuku asubuhi vitumbua tunakutana wote pale kwa mama nani sijui pale kwenye foleni pale. Tuko wote. Visamaki mama udambu udambu. Yaani huu usimuone mweupe sijui nywele hizi zikakuchanganya ukajua Mwarabu. Mzalamo huyu Msanga. Wote yani tunafanya kila kitu tunachokijua cha Kiswahili. Huyu baba hapa
Sasa mbona tuna muda tu kwenye ndoa mimi na yeye.
Sawa. Kwa hiyo utamweza huyu?
So ataniweza, yani kesha niweza.
Halo. Najma uko wapi? Uko site? Unafanya nini uko site wewe? Site wapi? Toka lini wewe na site? Toka lini wewe ukajenga? Toka lini leo ikawa ya pili unajenga wapi? Na mbona mimi sijai kusikia masuala ya kujenga? Unajenga nini? Leo ya pili unajenga wapi unajenga wewe? Ah. Okay sawa, fanya basi urudi, mimi nakusubiria nyumbani. Haya poa, usichelewe basi. Haya poa, okay. Baadaye basi.
Wema shoga yangu, najua sawa, tatizo dogo sana. Kuna mtumishi anaombea tena, yupo jirani yako tu. Wewe nenda tu kaombewe shoga yangu, matatizo yote yatakwisha. Wewe nenda tu shoga yangu, mimi nakushauri. Mimi alikuwa ananifuatilia, nimeenda kuombewa hadi hivi sasa unavyonisikia mimi nipo sawa. Kwa hiyo nakushauri nenda shoga yangu. Haya, bye, nakupenda. Haya.
Wanangu kwa pamoja. Nadhani leo tuna furaha, si ndio?
Ndio.
Kwanza kabisa tumshukuru Mungu. Ndio mama. Kwa sababu tulikotoka na hapa tulipo tumejitahidi sana.
Tumejitahidi sana. Kwa sababu tulikuwa na wezi, tulikuwa na majambazi, tulikuwa na waganga feki, tulikuwa mpaka na wazinzi. Tukaja tukawa na wababa ambao wanawapiga wake zao, wanawanyanyasa wake zao. Lakini leo hii tunamshukuru Mungu hapa tulipofikia. Tabia zile zote tumeziondoa katika mtaa wetu.
Makofi kidogo jamani.
Kwa hivyo ninachotaka kusema mimi ni kwamba sisi sote ni walimu. Umetoka hapa, umekwenda sehemu, umemkuta mtu ana tabia chafu, unaweza kumwelimisha. Tayari ushakuwa mwalimu. Sawa?
Yeah, sawa.
Kwa hivyo naomba kitu kimoja. Leo kwa kweli tumesafika. Jamani, uongo uongo? Kweli. Sasa inabidi tujipongeze. Tujipongezeni kuanzia sasa hivi kwa nyimbo yetu ile pendwa.
Pia makofi.